Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Hayati Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa, alitutoka tarehe 29 Februari katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Je, wewe unamfahamu vipi hayati Mzee Mwinyi? Basi yote haya Mzee Mohamed Said ambaye ni mwanahistoria nguli nchini Tanzania amefunguka vizuri kabisa na kiundani kuhusiana na hayati Mzee Mwinyi. Ungana nasi Mwananchi Digital kwenye makala hii nzuri na kusisimua.
Mzee Mwinyi yeye ameingia kwenye siasa baada ya matatizo yaliyotokea ya Aboud Jumbe.
Mm.
Akawa rais wa Zanzibar na vile akawa makamu wa rais wa Tanzania. Na alichukua nchi katika hali ngumu sana, na ndio ikaja ile ruksa,
Mm.
ikaja ile na kaandika kitabu ile ruksa, akafungua milango wafanyabiashara walete bidhaa, bidhaa zikaja, tukafungua uchumi wetu na hali ile ya dhiki ikaondoka.
Mzee Mm. Ndio.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tukawa tena tumetoka kwenye ile shida ya vyakula, maduka yakajaa, chakula, michele, ngano na nini. Na yeye akaongoza mabadiliko ya siasa, vyama vingi, akafungua free press, ikawa magazeti huru yanaruhusiwa. Mwinyi hakuna sijui alichofanya.
Nimefungua tu hapa kitabu sura ya pili kinasema wagawe watawale.
Waingereza ndio ukiwagawa hawa wakubwa wadogo wachukiana, watawala vizuri.
Mm. Na ilikuwepo hiyo wakati huo kwamba mna
Waingereza wote walikuwa Waingereza, kazi askari jeshi walikuwa wanachukua watu kutoka kaskazini, Musoma wapi huko,
ndio walikuwa askari.
ndio kwa sababu wakiambiwa kuja kupambana na jamaa zao waona kana watu wa nje, na wazee wetu wakawapa jina, wakawaita Kavirondo.
Kwa nini walikuwa wanaangalia watu wa Musoma?
Kwenu kwa
Walikuwa wanaitwa Kaverondo.
Kavirondo. Sasa umeleta Kavirondo, yani umeleta askari.
Mm. Kaverondo.
Lakini ilipokuwa sasa walivyobanwa sasa atakwenda kupigana Bama sasa, wakawa wanachukua watu wote.
Mm.
Ndio unaona Abdul Sykes aliingia kwenye jeshi pamoja na mdogo wake kwenye jeshi la King African Rifles, wakaenda wakawa kwenye Bama Infantry, ilikuwa ni kikosi maalum cha askari wa Bama kutoka Afrika kwenda kupambana na Wajapani.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Mimi nimetamani kujua hiyo historia ya Kaverondo, walikuwa wakitolewa kule na Waingereza wakaitwa kwamba wanachukua.
Wanapa kazi ile kwamba nyinyi kazi mnaweza kazi ya jeshi nyinyi, wanakuambia hakuna mtu ambaye hawezi kazi ya Abdul Sykes katika jeshi alipata the highest rank katika jeshi lile, alikuwa na yeye na kata master sergeant, master quarter sergeant sijui.
Mm. Na Abdul Saki.
Nimeandika katika kitabu chake.
Ndio huyo Abdul Wahab.
Lakini ndio ikatokea pwani, kwa sababu huko ndiko alipoanza harakati za kuunda chama cha siasa, kuibadilisha taji kuwa tano wadai uhuru.
Yeye na wenzake wale wawili, kwa hiyo walikuwa watatu.
Na wenzake. Ile ilikuwa mazungumzo kule, ilikuwa aliambia askari wote wa King African Rifles, Bama Infantry, tunarudi nyumbani sasa, sote sisi tujiunge, tumtoe Mwingereza, tudai nchi yetu. Kisa kingine hicho,
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
tafuta siku nyingine tutakuja kuizungumza.
Nawapenda Kaverondo wa huko kwetu Musoma.
Nisoma.
Na kizazi cha hivi karibuni kina ile tulikuwa tunasikia tunaambiwa kwamba bwana, wakati huo ulikuwa enzi hizo ulikuwa TV huwezi kuikuta tu hivi kwa mtu baki sabuni, mafuta, sijui nini, labda ilikuwa
Ni kweli ilikuwa hairuhusiwi mtu kuwa na TV, lakini watu wanaingiza kinyemela na kukuta nayo ni matatizo, mhujumu uchumi.
ni kesi. Kwa TV
Nakumbuka kulikuwa na kampeni maalum ile ya Sokoine, watu walitupa vitu vingi kwa hofu.
Walitupa mpaka pesa watu kwa hofu, walitupa mpaka pesa kwa kuogopa.
Wanazitupa kwa kuogopa.
Mbona maarufu kisa hiki, nyie mkiwahi mlikuwa wadogo. Hali kwa ngumu, watu wanapanga foleni ya chakula, ilikuwa ngumu. Unapata kadi ration ile kuchukua kilo 1 au kilo 2 kwa wiki. Ilikuwa maisha yalikuwa magumu. Lakini yamebaki historia.
Na Mwinyi aliwezaje sasa, alichukua nchi katika kipindi akafungua milango.
Kwa sababu alifungua milango yote. Wakasema wafanya biashara gizeni, hatukuzeni hizo pesa mmepata wapi? Lakini tuondokane hii dhiki. Na muda mfupi tu hali ikabadilika.
Ilisaidiaje sasa hivi?
Ile vitu vilikufikaje? Vitu ukishagiza vitu sasa vinakuwepo.
Inakuja.
Hakuna mtu utaficha utakwenda kuficha mchele utamuuzia nani?
Na ukiachana na yote, labda ni kitu gani kikubwa ambacho hakijai kuzungumzwa lakini kinamgusa Mzee Mwinyi moja kwa moja?
Mwinyi aliteseka sana na magazeti. Watu kimwandika vibaya sana, magazeti kimwandika vibaya sana. Sana sana, na unashangaa mpaka gazeti la serikali likimshambulia Mwinyi.
Gazeti la serikali.
Daily News.
Iliwezekanaje yeye ndio rais alafu
Ndio sasa hapo ndio wewe kauliza kwa nini mko mmeandika, fanya utafiti uone alivyokuwa anamwandika Uhuru na Mzalendo. Wakia mimi niliwahi kupewa assignment na gazeti moja la Uingereza inaitwa Africa Events. Tena mhariri mwenyewe alikuwa Salam Yahya marehemu, alikuja mpaka Dar es Salaam. Akanipigia simu akasema, Mohamed, tukutane mjini. Akaniambia, Mohamed, vipi rais anaweza kushambuliwa kiasi hiki? Sasa yeye akawa ananilaumu mimi, kwa nini mimi siandike? Mimi ni mwandishi kidogo, nataka kwa nini amumtetee mzee Mwinyi? Nikasema sasa wakutetea sisi, wakutetea wao wenyewe ndio gazeti hilo hilo kusema editor in chief yeye mwenyewe Mwinyi la Daily News na nani na Uhuru na Mzalendo.
Wanachama
Sasa kama namchambulia mimi niingilie nini? Si wale shambulia wenyewe kwa wenyewe. Sasa hapana Mohamed, hebu tuandikie makala.
wenyewe.
Mimi nikaandika makala na ile gazeti lilitoka na picha, nitakurushia ile front page. Mwinyi yupo juu ya meli na meli inapigwa mizinga inataka kuzama, na yeye wamemchora kama katuni. Ile gazeti liluzika sana hapa makala. Lakini kwa kunilinda mimi, kwa sababu hicho ni kisa kingine, serikali ishawalaumu Africa Events kuwa inaandika makala za uchochezi, na mmoja ambaye alionekana makala za uchochezi ni yangu mimi, na alikuwa editor Mlamale Adam, Mohamed Mlamale Adam. Kwa hiyo sisi tukawa kama vile tumepigwa ban, makala zetu hazichapwi katika gazeti lile. Lakini ilipokuja hii ndio akaja Salam Yahya akasema, Mohamed tuandikie. Ile makala imetoka kama special correspondent. Na hata malipo yangu ilikuwa hawaleti cheki tena. Mtu anakuja kunipa kesha. Ilikuwa
Tulishazoea kuona viongozi wengine wanakuta akishambuliwa lazima tu itafika kwenye mkutano wake fulani ataongea kitu, atasema, yani ile kutoa tu dukuduku. Labda hata kama atataja jina lakini atasema hicho kitu kwa kupitia kitu kingine. Labda kwa Mwinyi wakati anashambuliwa sana na magazeti alikuwa azungumzi.
Mwinyi alikuwa, mimi namuita Mwinyi rais muungwana. Alikuwa na stamala ya hali ya juu sana. Sana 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 sana. Alikuwa nyamaza kimya, alikuwa
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
nyamazia. Alikuwa anapigwa vijembe, alikuwa nyamaza.
Asi.
Inapita. Inapita. Mwinyi alikuwa muungwana, muungwana. Mtu hata mtu wa kupenda maskhara. Kwa mtu alikuwa mtu muungwana. Niliandika makala siku ile niliposikia amefariki, nikaingia kwenye blog yangu nikapata kama makala tatu, kama tatu vile nimeandika kuhusu yeye, nikazirusha tena. Asubuhi kuna kijana mmoja akaniandikia, ananiambia kuwa yeye baba yake alikuwa mtu mkubwa katika serikali. Ananiambia, anasema babangu mimi ananihadithia, anasema yeye alikuwa anaitwa na Mwinyi ofisini kwake. Asema ile jinsi anavyompokea alafu jinsi anavyozungumza naye, huwezi kusema kama mimi nazungumza na rais. Alikuwa ni mtu mwenye kujishusha. Niwahadithia watu hapa, alikuwa kila mwaka mfungo sita kulikuwa na maulidi hapa kwa shehe mmoja Ahmed Bakari. Alikuwa akija yeye. Ahmed Bakari ni mtu wa kawaida tu. Akija nyumbani kwake bwana. Pale tunasoma maulidi, tunakula naye pamoja kama hivi katika tunakula chakula pale.
Nakula naye.
Pamoja.
Kwa mtu manake wote na ile motorcade kipindi unajua leo Maulidi ya Sheikh Maulidi Bakari leo Mwinyi huyo wakati wake kisha staafu anakuja. Lakini baada ya mwisho mwisho tukamuuliza Sheikh, mbona hatuko na mzee? Akasema mzee sasa hivi hali yake hawezi kutoka tena usiku.
Na wakati wanashambuliwa, labda ilikuwa ni vitu gani sasa ambavyo vilikuwa vinamlenga wanamshambulia kwenye nini?
Sikiliza bwana. Mwinyi amechukua serikali, kwanza hakuwa tegemewa na Nyerere kuwa atakuja kumrithi yeye. Yeye Nyerere mtu wake alikuwa Sokoine. Sokoine amefariki. Mwinyi amekuja kama wanasema ajali tu. Yeye Nyerere ingawa hata alipokuwa ametoka katika madaraka, lakini ana nguvu ndani ya chama, ana nguvu ndani ya serikali, ana nguvu hata katika ile tume ya utumishi. Alikuwa na nguvu. Anakuja mtu ambaye hata katika fikra zake hakuwepo.
Hakuwepo.
Sasa hawa walioacha ni kama vile wamepata mshtuko kuwa wameletoa mtu ambao hawamfahamu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.